Hiyo ni.
Kufuatilia mashamba ambayo zilikuwa zimenyakuliwa hapa Mombasa, na sehemu hizo ni kama upande wa KPA kuna mashamba pia ilikuwa imenyakuliwa. Kuna mashamba zenye zimetengwa kwa utumizi wa KCA, Kenya Civil Aviation, na zingine tumewahi kurejesha na zingine bado tunafuatilia kotini. Kuna mashamba pia ilikuwa imetengwa kwa ajili ya barabara katika huko sehemu za Tudor, na vile niwaeleza, tuliwahi kupata uamuzi juzi kutoka High Court kotini hapa Mombasa ya kwa shamba zaidi ya milioni 91. Na kwa jumla kwa hivi majuzi peke yake tumepata kurudisha shamba ya thamana ya milioni 81 ya pesa ya Kenya. So
We've been following up this case since 2015. We were enjoined in this case in 2020 by the Ethics and Anti-Corruption. So yes, it has been almost 15 years of pursuing this case, and we feel vindicated, we feel pleased by the court ruling, and we are now ready to move on with the actual possession in paperwork for this property. Thank you.
Kufuatilia mashamba ambayo zilikuwa zimenyakuliwa hapa Mombasa, na sehemu hizo ni kama upande wa KPA kuna mashamba pia ilikuwa imenyakuliwa. Kuna mashamba zenye zimetengwa kwa utumizi wa KCA, Kenya Civil Aviation, na zingine tumewahi kurejesha na zingine bado tunafuatilia kotini. Kuna mashamba pia ilikuwa imetengwa kwa ajili ya barabara katika huko sehemu za Tudor, na vile niwaeleza, tuliwahi kupata uamuzi juzi kutoka High Court kotini hapa Mombasa ya kwa shamba zaidi ya milioni 91. Na kwa jumla kwa hivi majuzi peke yake tumepata kurudisha shamba ya thamana ya milioni 81 ya pesa ya Kenya. So.
We've been following up this case since 2015. We were enjoined in this case in 2020 by the Ethics and Anti-Corruption. So yes, it has been almost 15 years of pursuing this case, and we feel vindicated, we feel pleased by the court ruling, and we are now ready to move on with the actual possession in paperwork for this property.